Wewe unaweza fanya nini ukipata bibi yako akicheat na mtu mwenye unajua kabisa, like a family member ama a close friend to you? The way this guy alifanya after kupata bibi yake amecheat itakustua sana. And I think this is the best way to treat anybody who is cheating. So huyu jamaa ameishi na bibi yake for a very long time and wamekuwa in love, kila kitu imekuwa sawa, mambo yote tu imekuwa fiti kabisa. So on this particular day, bibi yake akamwambia kuna one of her relatives, cousin yake, anakuja kuspend kwao nyumbani kwa sababu kuna vile anafanya mashughuli pale hivyo town, kuna ma studies zenye alikuwa anafanya, pia kuna some things zenye alikuwa ameenda kucollect pale hivyo town. So bibi yake akaambia mzee wake, kuna cousin yangu mwenye atatoka huko ushago kwetu, atakuja akaekaa hapa hivi kidogo, alafu afanye nini, aende. So jamaa akakuja na ni jamaa tu mcool nini, akakuwa introduced kama cousin kwa bwana yake. Na on that particular day bwana yake alikuwa anaenda shughuli za makazi huko hivyo side za nje nje. Huyu ni mtu mwenye amework hard, anapata makazi, sometimes anaenda anakaa 2 to 3 days and then anarudi. So alikuwa ameambiwa huyu ni cousin ya bibi yake, na alikuwa ameamini kabisa this is the cousin to the wife, only that there was something more than that, kwa sababu vile hao watu walikuwa wanaangaliana, vile walikuwa wanasmailiana kidogo hivi, ukianza kufikiria kuhusu cousin unaona hapana, kuna mambo hapa hivi yenye haiendelei vizuri. So mzee akasema hakuna haja ashinde hapa hivi hata akidoubt. So yeye akatoka na akaingia kazi, lakini wakati yenye alifika somewhere akakumbuka amesahau a very important document. Kuna document yenye iko pale hivyo kwa bedroom yake yenye lazima angeenda na hii kazi kwa sababu ilikuwa something to do na kusell land. Kuna one of the land yenye alikuwa amenunua, sasa alikuwa ameenda kuisell. So akachukua gari yake akapiga kona safi na akaenda mpaka kwa nyumba. Akakuja akafika pale hivyo kwa mlango, akajaribu kubisha, but ndani ya nyumba anasikia kuna mziki. Ah, hakuna mtu mwenye ana respond. So what does he do? Anaingiza mkono pale hivyo, anafungua nyumba na anaenda direct mpaka sitting room. Akifika kwa sitting room, anaona hakuna mtu mwenye yako, hakuna bibi yake hayuko. So anaamua tu aende achukue ile document then atoke akuja afunge. Maybe bibi yake ametoka tu ameenda somewhere around. Manze akiingia bedroom, anakuta jamaa amepin bibi yake kwa kitanda, mrija iko ndani imesimama, na pale hivyo wale watu wanapatiana ile kitu yenye inaitwa passionate mechi. Msolombo iko ndani tu, inatoka ndani tu ikiingia hivi ndani, na vile bibi yake anawika pale hivyo kwa kitanda, anaenjoy hii kitu vibaya sana, like mechi imeshika kushika, ile yenye unasikia tu hapo daddy, hapo daddy, shika hapo daddy, go deeper daddy, ai daddy, daddy. Acha nikwambie, huyo jamaa akaangalia kando tu, akafeel sijui nichukue bunduki nichape hao watu marisasi ama tu niende panga ni wakatekate ama nifanye nini. Like akakuwa in a situation yenye amepata bibi yake life in the act. Let me tell you, wakati yenye bibi yake alimuona, wote wakashtuka na wakaacha, like wakakaa ni kama wako confused kwa sababu amewapata ile yenye inaitangwa red handed. Jamaa akakaa hivi akajicompose haraka haraka, kwa sababu hapa hivi unajua still bado kuna danger, kwa sababu the cousin anaweza amua kumwattack. Akawasalimia akawaambia ni aje, ah, mnajibamba eh, ah, kuna shida. Akatoka tu polepole akaenda akafika pale mahali penye alikuwa anachukua ile document, akachukua document na akarudi, akatoka tu polepole bila haraka, na akaenda akatoka nje ya gate, akaenda akapanda gari na akadrive. So after kudrive kitu kama 1 kilometer ndio akakaa kwa gari manze. Sasa ndio ikamuhit manze, nimepata bibi yangu manze akikuliwa na the so called cousin. Jamaa akalia akalia akalia, akazima simu, akasema it has happened and there's nothing you can do about it. Akaenda na akamaliza shughuli, akafanya hiyo sales ya land na kila kitu akamaliza, na akadrive nyumbani. Kufika nyumbani manze, akapata the cousin ya alishaenda. Of course wewe unajua cousin hangeendelea kukaa pale hivyo, na alikuwa na bibi ya mkubwa. Akakuja akapata bibi yake manze ako confused, bibi yake ako bedroom, yeye akakuja pale hivyo sitting room, akaingia kitchen, akapika chakula yake tu polepole bila haraka.
Na akakula chakula, hizo vyombo zenye amepikia hizo chakula akaziosha, akazirudisha pale hivyo kwa sink. Then akaingia pale hivyo sitting room, akatulia pale hivyo kwa couch, akawatch news, and then asubuhi ikafika, akaoga na akaingia kazi. Kesho yake akakosa kukuja. Kesho hiyo ingine akakuja tu polepole tena akafanya the same same thing. But akiingia kwa nyumba anashangaa kwa nini aoni bibi yake? Kwa nini asikii any communication kuhusu bibi yake? So ikakuwa kitu yenye inamuworry kwa sababu hiyo siku ya kwanza bibi yake alikuwa, lakini siku ya pili na hii siku ya tatu bibi yake like hakuna communication. So akafikiria maybe bibi yake kwa sababu hiyo situation alifanya nini? Aliamua kujitoa akaenda nyumbani. Manze akiingia pale hivyo bedroom anakutana na barua imeandikwa pale hivyo kwa meza. Bibi yake manze after kuona vile bwana yake alireact na kila kitu na amekataa apology na nini, yeah, aliamua kuchukua kamba na akajinyonga. So huyu jamaa aliamua hakuna haja ya drama, because most of the dramas unaweza pata zimekuland kwa problem. Umepata bibi yako akicheat, unaanza kupigana na yeye, unaanza kupigana na mtu mwenye amecheat. Mtu mwenye anataka kucheat atacheat, either umpate ama usimpate, still bado tu atacheat. So the thing of cheating ama not cheating inakuanga decision yenye mtu wanga amefanya deliberately. Lazima ufanye deliberately, ama isiyo ati ni kitu yenye itakupata. So anytime unapata bibi yako amecheat, instead ya dramas, we tu toka polepole, wachana na hiyo relationship iendelee, wachana nao waendelee na relationship yao, go and rebuild yourself. You cannot change a person who has decided to cheat on you. Kama ni wewe ungefanya nini? Mi najua kama ni wewe ungeingia pale hivyo utoke na panga utandike watu mapanga vibaya sana. Yeah, do you think alifanya the right thing ama alifanya the wrong thing? Kwa sababu yeye aliamua kuchoose peace over drama, argument, vita yenye maybe ingemland kwa problem. Of course, bahati yake kulikuwa na CCTV kwa ile nyumba, so wakati yenye walikuja kureview na wakakuja kuangalia, waliona bibi yake akiandika hiyo barua akaiweka pale hivyo, akaenda akajinyonga. And the cousin was a true cousin, alikuwa cousin yake wa ukweli kabisa. And kuna kitu yenye inaendelea manze, ati mnakula macousin zenyu, Ati mzazi mpaka imefika mahali penye anakwambia wewe, wacha kuangalia cousin yako hivyo bwana, wacha kuangalia msichana hivyo bwana, huyu ni cousin yako. Sijui tabia imetoka wapi. Sio kama zamani vile macousin wangekuja ati kwenyu, ati mnakaa pamoja, mnalala pamoja, mna watch TV. Siku hizi nasikia cousin yako anakuja manze, na akitoka huko lazima umepiga mechi safi kabisa. Some of you mumeimpregnate cousin zenyu. Tabia mbaya. Okay, tupataneni kwa the next story.